Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Nam, darsa nambari 18. Wala tasnai lmarufa fi ghairi ahli, na wala usifanye wema kwa asiye mstahiki wake. Wala tasnai lmarufa, na wala usifanye wema fi ghairi ahli, kwa asiye mstahiki wake au kwa asiye mtu wake. Darsa hii imekuja kwa muundo wa mashairi. Laqad ramada ath-thubanu yawman min ash-shita famarra ghulamun wasta'adda liqatlihi. Anasema laqad ramada ath-thubanu, kwa hakika aliumwa macho nyoka, yawman, siku moja, min ash-shita, kutokana na kile kipindi cha baridi. Ashita, kile kipindi cha baridi, kile kipindi cha kipupwe. Kwa hiyo kutokana na ule ukali wa baridi ikawa ni sababu ya kuumwa macho. Famarra ghulamun, akapita mtoto mmoja kwa huyo nyoka, wastaadda liqatlihi, na akajiandaa kumuua. Wajaa bihi, na amekuja naye huyo nyoka, yas'a ila dar, anatembea katika nyumba, taishan, hali ya kuwa ni mpungufu wa akili. Wajaa bihi, na amekuja naye, yas'a, anatembea, ila dar, kuja naye nyumbani, taishan, hali ya kuwa ni mpungufu wa akili. Taish ni yule mtu ambaye kidogo ana upungufu wa akili. Wa adfaahu, na akampasha joto, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha baridi. Wa adfaahu, na akampasha joto. Fanzur liqillati aqlihi, atatazama uchache wa akili yake. Fanzur, tazama, liqillati aqlihi, uchache wa akili yake. Falamma ahassa alwahshu, pindi alipohisi huyu mnyama, alwahsh kwamba anakusudiwa ni mnyama huyo nyoka hapo. Falamma ahassa alwahshu, pindi alipohisi huyu mnyama, bidafi, joto, haulahu, pembezoni mwake. Wasamat sumumu almaut, na zimesambaa sumu za kifo, fil jismi kullihi, katika mwili wote. Wafataha ainaihi, na amefungua macho yake. Waharaka rasahu, na ametikisa kichwa chake. Ala alwaladi almiskin, juu ya huyu mtoto maskini. Yabtaghi liqatlihi, yabghi liqatlihi, anayekusudia au anayetaka kumuua. Yabghi liqatlihi, anayekusudia au anayetafuta kumuua. Ala alwaladi almiskin, juu ya huyu mtoto maskini. Yabghi liqatlihi, anayetafuta kumuua. Atahu abuhu, amemjia yeye baba yake, ajilan, haraka. Qatta rasahu, amekikita kichwa chake. Wadasa alaihi, na akakisagasaga juu yake. Qatta ni kule kukita, dasa ni kule kuzungusha mguu sasa baada, yani kama vile kusiligina, kusaga. Kwa wadasa alaihi, na akakisagasaga juu yake. Ghadiban, hali ya kuwa ni mwenye kukasirika. Binialihi, kwa viatu vyake. Waqala, amesema, bunayya, ewe kitoto changu au ewe mwanangu, ihdhar laiman, jihadhari na muovu, laqitahu, uliyekutana naye. Wala tasnai almarufa, na wala usifanye wema, fi ghairi ahlihi, kwa asiye mstahiki wake. Kwa hiyo maneno ya juu shasoma katika somo. Taishun ni mpungufu wa akili, mpungufu wa akili. Ramada, ameuma macho. Yabqa, anabaki. Qatta, amekita. Ihdhar, jihadhari. Laimun, muovu. Darsa nambari 19. Aya mihnatin takhtar, kazi gani unachagua? I'tada fallahun faqirun, alizoea mkulima mmoja hivi fukara, fi qaryatin, katika kijiji, min qura mudiria, katika vijiji vya mkoa Bani Suwaif, an yatajadhaba alhaditha, ajivutie mazungumzo, maa auladihi, pamoja na watoto zake, baada alasha, baada ya kile chakula cha usiku, wa qabla an-naum, na kabla ya kulala. Alasha ni kile chakula cha usiku. Ukisema al-isha kwa kuitia kasra aini ni inakuwa ni salatu al-isha. Wa kana ar-rajulu, na alikuwa huyu mtu, dhakiya al-fuad, ni mwenye ufahamu. Dhakiya al-fuad ni mwelevu wa moyo, maana ndo mwenye akili. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kana alikuwa la yakhtar, achagui, illa almawdu'ati allati, isipokuwa maudhui ambazo yakunu, zinakuwa, min waraiha, kupitia maudhui hizo, taalimun lahum, ni kuwafundisha wao. Wa fi dhati lailatin, na katika usiku mmoja, saala asgharahum, Alimuuliza mdogo wao, wa huwa Shaaban, nao ni Shaaban. Wa kana umruhu, na ulikuwa umri wake, 7 sanawatin, ni miaka 7. Amma yarghabu, kuhusiana na kile ambacho anachokipendelea, an yahtarifahu, kukifanya, baada intihaihi, baada ya kumaliza kwake, min ad-dirasa, katika masomo, fi maktaba, katika ofisi. Baada intihai min ad-dirasa, baada ya kumaliza kwake kusoma, fi maktabi, ofisini. Faqala Shaaban, wakasema Shaaban, uridu an nakuna haddadan, nataka niwe fundi muunzi. Faattakhidha li, nijifanyie mimi, fil qaryati, katika kijiji, dukanan latifan, duka zuri. Aj'alu alqura, ninajalia lile jiko, fi ruknin minhu, katika nguzo ya duka hilo. Alqur ni lile jiko la fundi muunzi yule ambaye anafua vyuma, ambao neno hili kadhalika tushalisoma katika juzuu ya kwanza. Wa ala janibaihi, na juu ya pembe zake mbili, uthabitu kira, ninaweka au ninathibitisha lile pulizio. Kir ni lile pulizio la fundi muunzi. Wa sandana, na chuma lile la kugongea. Sandan ni lile chuma ambalo baada ya kuvitoa vyuma katika moto, lile anawekea juu yake kwa ajili ya kugongea. Kwa sandan ni lile chuma lile ambalo kadhalika tushasoma neno hili katika juzuu ya kwanza. Sandan, lile chuma kubwa la fundi muunzi ambalo anawekea juu yake vyuma kwa ajili ya kugongea. Fa ash'alu an-nar, nawasha moto. Wa adha'u fiha alhadidi, na ninaweka ndani yake chuma. Wa uwali nafkha bilkir, na ninafuatisha kupuliza kwa lile pulizio, hata yabiallah alhadid, mpaka kinakuwa cheupe chuma. Fa atruqahu, na kigonga. Wa umatia nadhari, na ninaustarehesha mtazamo wangu, biruyati sharari alahmar, kwa kuziona cheche nyekundu, yatatayar, zinalukaluka, min tahti almitraqa, chini ya ile nyundo. Wa adau, na ninaweka, min alhadid, wa asnau, na ninatengeneza, min alhadid, kutokana na chuma. Wa huwa layinun, na hali ya kuwa hicho chuma ni laini. Alfuus, shoka, wallujum, na lijam. Lijam ni vile vyuma ambavyo anawekwa farasi katika pua yake kwa ajili ya kumfungia kamba ili kumwendeleshea. Kwa kile chuma ambacho anachofungia farasi katika pua yake kwa ajili ya kumuingizia kamba inaitwa allujum. Kwa hii ni jamu, mufrad ni lijamun. Wasalasil, na minyororo, walmaawil, na nondo, walmasamir, na misumari, walmasahil, na tupa, walmasahij, na landa, wanial alhadidia, na viatu vya chuma, wa kathiran, na vingi, ghairaha, kinyume na hivyo. Walamma saala Yunus, na pindi alipomuuliza Yunus, wa kana umruhu tis'an, na ulikuwa umri wake ni miaka 9, amma yarghabu fihi, kuhusiana na kile ambacho anakipendelea ndani yake, qala, amesema, uridu an nakuna najjaran, nataka niwe fundi seremala. Fausharika akhi Shaaban, ili nishirikiane na ndugu yangu Shaaban, fi sunni hajati almanazil, katika kutengeneza mahitaji mbalimbali ya nyumbani, min shababik, au ya majumbani. Fi sunni hajati almanazil, katika kutengeneza mahitaji mbalimbali ya majumbani, min shababika, kuanzia madirisha, wa abwabin, na milango, wa arfufin, na rafu, wa suqufin, na paa, suqufu zile paa za nyumba, wa athathin, na fenicha, biminshari, kwa msumeno wangu, wa qadumi, na tezo yangu. Tezo ni kile kama kajembe kadogodogo hivi wanachongea vigogo vile vya mti. Wa mishaji, na landa yangu, wa minqari, na kitoboleo changu. Alminqar ni kile kitoboleo ambacho natumia fundi seremala kutobolea mbao. Walamma suila al-akbar, na pindi alipoulizwa mkubwa, wa huwa Ishaq, nani Ishaq, wa kana umruhu 11 sana, na alikuwa umri wake ni miaka 11. Qala, amesema, inni, hakika mimi, uridu an akuna zarra'an, nataka niwe mkulima. Fa anhadha min firashi, ninasimama kutoka katika godoro langu au tandiko langu, mubakiran, mapema. Wa akhruja, na ninatoka, li asma, ili nisikie, taghrida tuyur, uimbaji wa ndege. Wa atamatta, na nistarehe, biruyati lkala, kwa kuyaona majani, annadhir, yenye kunawidi, aljamil mazuri, alkhudra, yenye ujani. Wa ut'ima albaqar, na nilishe ng'ombe, walkhaila, na farasi, walaghnam, na mbuzi na kondoo. Alaghnam ni mbuzi na kondoo, ni jina ambalo linakusanya wasfa mbili za wanyama. Wa afdina, na nilime, wa azra, na nipande, wa ahsuda, na nivune, thamara atabi, matunda ya machovu yangu, min hububin, kuanzia nafaka, Wa buquli, na mboga mboga zile za nafaka. Buquli ni zile mboga mboga za nafaka kama maharage, kunde, mbaazi. Wa qutunin, na pamba. Wa fawakiha, na matunda. Min kulli al-asnaf, katika kila aina. Na insha Allah taala tuishi hapo, tutakuja kuanzia darasa nambari 20, na hayo maneno ya juu hapo yote tushasoma katika hili somo. Yatajadhabu, anajivutia. Yahtarifu, anafanya. Uwalid, nafuatisha. Almaawilu, nondo. Almasahilu, almasahil tupa, jamu ya mishal. Athathun, fenicha. Minqarun, kitoboleo. Anhadhun, nanyanyuka au nasimama. Alqalau, majani. Annadhir, kunawidi. Afdinu, ninalima. Albuqulun ni zile mboga mboga zile za nafaka. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.